Katika vitendawili vingi ambavyo mwanadamu ameshindwa kuvitegua ni mwanadamu anapokufa anaenda wapi, na vitabu vingi vyenye hadithi za watu waliokaribia kufa lakini wakapona ni kati ya vitabu vinavyouzwa sana. Hakuna aliyefikia hali ya kukaribia kufa ambaye aliweza kufa kabisa. Matukio mengi ya kukaribia kufa huwa ni visa vya kuweweseka sana. Baada ya kula aina fulani ya uyoga kutoka Mexico, ikiwa ni gazeti la Saturday Evening Post Novemba 2, 1963, ule ukurasa wa 31 na 32, anasema nilitambua kuwa nilikuwa nimekufa, kwamba mimi Timotheo Leary nilikuwa sipo tena duniani. Niliweza kuangalia nyuma na kuona mwili wangu uko kitandani. The Door of Perception, Aldous Huxley, ukurasa wa 52, anasema na yeye kuwa mwili wangu ulionekana umejitenga kabisa na mawazo yangu. Ilikuwa si kawaida kujisikia kwamba mikono na miguu hii si yangu kabisa, lakini dioxide ya carbon na kujisikia nje ya mwili. Katika jaribio moja la Ladislaus Meduna alimpatia mtu asilimia 30 ya dioxide ya carbon na asilimia 70 ya oxygen. Baadaye huyo mtu alisema, nilijisikia kana kwamba niko juu angani na nikajiona kama nimetenganishwa. Lakini pia ukweli kuhusu hali ya kukaribia kufa, visa vingi vya kutenganishwa na mwili na kukaribia kufa havikubaliani na Biblia kabisa. Katika Ayubu 7 ule mstari wa 9 inasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ndivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Na Ayubu 16 mstari wa 22 inasema, kwani ikishapita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Waibrania 9 mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Lakini pia ukweli kuhusu hali ya kukaribia kufa. Maelezo ya visa vingi vya kukaribia kufa vinatisha kwa maana vinafanana na fundisho ya ibada ya mizimu. Lakini ibada ya mizimu inadai kwamba wafu wangali hai. Arthur Hill, Spiritualism, History, Phenomenon and Doctrine, ukurasa wa 25 inasema, msingi muhimu wa ibada ya mizimu ni kwamba watu huendelea kuishi baada ya mwili kufa. Lakini pia inasema kwamba mara kwa mara katika hali ambayo haijaeleweka tunaweza kuwasiliana na wale waliotutangulia. Ibada ya mizimu hudai kwamba wafu huwasiliana na walio hai. Hakuna kifo, makubaliano ninaongea mara nyingi na waliokufa, anasema Sir Oliver Lodge. Lakini pia anasema kuwa sina mashaka yoyote kwamba watu wanaishi baada ya kufa kwa kuwa mara nyingi ninaongea nayo. Kunatokea nini mtu anapokufa? Biblia inatoa jibu bayana na inatoa majibu yote ya maswali yote ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, mtu anapokufa anaenda wapi? Katika Mwanzo 3 mstari wa 4 inasema, uongo wa shetani, hakika hamtakufa. E.W. Sprague, muumini wa mizimu, anasema kwamba ibada ya mizimu inasema kwamba wafu wanajua mambo zaidi ya walio hai. Na nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mwanzo 3 mstari wa 4. E.W. Sprague, muumini wa mizimu, bado anasema katika hili, kama ilivyo katika sehemu nyingine nyingi za Biblia, shetani alisema ukweli na Mungu amekosea. Katika Yohana 8 mstari wa 44, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Ufunuo 16 mstari wa 14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokanazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote. Lakini Mwanzo 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mwanzo 2 mstari wa 7 tena, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mavumbi jumlisha roho, tunapata nafsi hai. Jumlisha ardhi, tunapata pumzi. Ardhi jumlisha pumzi, tunapata kiumbe hai. Kifo ni kinyume cha uumbaji. Mhubiri 12 mstari wa 7. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Ayubu 27 mstari wa 3 inasema, kwa kuwa uhai wangu u kali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Lakini Zaburi 146 mstari wa 3 na wa 4 inasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Zaburi 146 mstari wa 3 na ule wa 4, pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Ardhi ukitoa pumzi unapata mwili uliokufa. Lakini katika Mhubiri 9 mstari wa 5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Zaburi 115 mstari wa 17, sio wafu wa msifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Lakini Zaburi 6 mstari wa 5 inasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakayekushukuru? Ezekieli 18 mstari wa 4, roho ile itendayo dhambi itakufa. Kufa au kutokufa, binadamu watakufa. Ayubu 4 mstari wa 17, Warumi 6 mstari wa 12 na Warumi 8 mstari wa 11 na Wakorinto wa pili 4 mstari wa 11. Ni mafungu ambayo unaweza kuyafuatilia. Kufa au kutokufa. Binadamu wanatafuta kutokufa, lakini hii itatokea tu siku ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Biblia hutumia neno nafsi mara 1600, lakini hakuna mahali popote inapotumia maneno nafsi isiyokufa. Ni Mungu peke yake ambaye hafi. Biblia inasema mara 53 kwamba kifo ni usingizi, lakini William E. Gladstone, binadamu hufa. Fundisho la kipagani ya kutokufa kwa roho ya binadamu liliingia kwa kupitia mlango wa nyuma ya kanisa. Ibada ya mababu ina msingi wake kwenye imani ya uongo ya kutokufa kwa roho. Wamisri wa zamani waliamini imani ya wapagani ya kutokufa kwa roho. Waabudu shetani wanaamini imani ya wapagani ya kutokufa kwa roho. Waandishi wa Agano la Kale la Biblia walitumia neno kulala au kupumzika na baba zake kama msemo unaomaanisha kifo. Lakini pia katika Yohana 11 mstari wa ule wa 11, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Katika Yohana 11 ule mstari wa 12 hadi wa 14 inasema, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walizani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Yohana 11:12 hadi 14 inaendelea kwa kusema, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Yohana 11 mstari wa 21, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Yohana 12:11 mstari wa 23, ndugu yako atafufuka. Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yohana 11 mstari wa 39, Bwana ananuka sasa, maana amekwisha kuwa maiti siku 4. Yohana 11:39, Bwana ananuka sasa, maana amekwisha kuwa maiti siku 4. Katika Wathesalonike 1 mstari wa 4, 16 hadi 17 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Vipi yule mwizi pale msalabani? Mhubiri 9 mstari wa 5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Zaburi 115 mstari wa 17, sio wafu wa msifuo Bwana. Lakini katika Luka 23 mstari wa 42, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Katika Luka 23 mstari wa 43, Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Katika Luka 23 mstari wa 43, Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Biblia haikuandikwa na vituo vilivyoongezwa karne nyingi baada ya kanisa la karne za kati. Yesu hakupaa kwenda mbinguni siku aliposulubishwa. Katika Yohana 20:17, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapata kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Amina. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu, katika Ufunuo 1 mstari wa 18.
Kwa heri kwa milele yote, kwa heri milele, kwa heri hadi tutakapoonana tena, kwa heri mpaka asubuhi. Mungu akubariki.